Na nimepima, inaonekana wakati Uhuru alisema wataenda retire pamoja, kumbe ni ukweli. Nilikuwa nafikiri ni uongo, lakini Uhuru huyu ni mjanja, kwa sababu amebaki na wiki 4, siku 4 atoke kwa ofisi na hajapeleka huyu mzee wa kitandawili mpaka huko Mount Kenya. Atampeleka kwa hizi siku 4 kweli? Sasa yeye anakuja kutuambia tupigie Azimio Western Kenya. Uhuru alikuwa huko, amekuwa huko Nyanza, anafanya campaign ya Raila Nyanza, lakini hawezi fanya campaign ya Raila Mlima Kenya. Ai, kama ni ujanja, si ni wazi? Si ni wazi? Serikali tarehe 9 ni ya William Samoei Ruto. Kwa hivyo sisi tunawaomba tuwe kitu kimoja. Hawa jamaa ujanja wao ndio ujanja wamesukumia rafiki yetu ambaye alikuwa gavana wa Nairobi, Sonko. Si ukweli usemwe? Ni nani alitoa Sonko kwa kazi ya kuwa gavana? Ni nani? Ni nani? Akaweka wale watu wa NS, alafu akapima akaona kwamba judgment iko, akaita Sonko tena, akamwambia Sonko, kuja hapa, mambo yako itakuwa sawa, utakuwa kwa tikiti ya Mombasa. So, Sonko akafikiri ni mazuri. Kufika mbele toa uamuzi tena inapinduka. Sonko ameona huyu jamaa ni mjanja, hawa jamaa ni wajanja, na sisi tunafanya kazi kupitia kwa William Samoei Ruto na Sonko ili tuokoe taifa hii kutoka kwa watapeli. Tunaelewana? Mtusaidie bwana, mtusaidie. Mtasaidia William Ruto, mtasaidia huyu Kyungu, mtasaidia huyu mama hapa, saidia Kenya Kwanza. Asanteni sana.